Na tuangazie taarifa inayofungamana na elimu ambapo Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang ametoa onyo kwa walimu wakuu na wasimamizi wote wa mitihani ya kitaifa ya kidato cha nne inayoendelea nchini kwa kuhusika kwa visa vyovyote vya wizi wa mitihani kwamba wanahatarisha kazi zao. Kipsang amesema kwamba kwa sasa visa 11 ya watu kupeleka simu katika maeneo yanayotumiwa kufanyia mitihani vimeripotiwa, huku akisema kuwa wizara hiyo imeweka mikakati itakayowezesha uwajibikaji miongoni mwa washikadau wote. Mwandishi wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo kwa kina.
Mtihani wa kidato cha nne umeingia siku ya tano hii leo, huku watahiniwa wakifanya somo la kemia. Hayo yakijiri, visa vya udanganyifu na watu kujaribu kuingiza simu katika vyumba vya mitihani vimeripotiwa kufikia 11. Hayo ni kwa mujibu wa katibu wa Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang aliyezungumza wakati wa kusimamia usambazaji wa karatasi za mtihani hiyo kwenye kaunti ndogo ya Kikuyu.
Run quite a good exam so far in quite a number of, almost across the country. The number of incidences of attempted sneaking of telephones is very minimal compared to any other year.
Kipsang ametoa onyo kwa wakuu wa walimu pamoja na wasimamizi wote wa mitihani dhidi ya kujihusisha na visa vya udanganyifu. Alisema yeyote atakayekiuka kanuni la zoezi hilo atachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kupoteza kazi zao.
You are already a principal, you are already running a school. I don't know what else you would want to risk your career to an extent that you do some of these things. I was telling some people yesterday, you are being suicidal.
Hata hivyo, amewataka wazazi kuwalea wanao kwa njia inayostahili ili kuepuka mimba za mapema ambazo zimekuwa changamoto wakati huu wa mitihani ya kitaifa. Katibu huyo aliwaonya wakurugenzi wa shule za kibinafsi nchini ambao hawajasajili wanafunzi kwamba watakabiliwa kisheria. Kadhalika amesema kwa sasa idara anayoitumikia itapunguza idadi ya maafisa wa usalama kwenye vituo vya kufanyia mitihani ili kuwapa wanafunzi wakati mwafaka wa kufanya mitihani bila ya kuogopa.
There are consequences according to law for not registering children, because all our children, all, be they in private schools and those in our public schools, we pay for exams. Government pays for exam. And therefore there is no reason why anybody would not do it. And any other case, the law will take its course, because there is no reason at all, no reason.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.